Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Dar es Salaam Afrika ambao wao wanaweza kaita wana Jangwani baada ya kucheza mchezo wa kimataifa dhidi ya Zalan FC ambapo wao waliweza kushinda bao 4-0, magoli hayo yakifungwa na Faisali, magoli matatu yakifungwa na Mayele. Kwa hivyo Mayele aliondoka na mpira katika mchezo huo. Sasa kunani leo Dar es Salaam Afrika kuhusiana na ligi kuu. Sasa tunakwenda kukuletea taarifa ambayo inahusu Dar es Salaam Afrika na kile ambacho kimetokea na shirikisho la mpira Tanzania TFF. Kwa sasa nakukumbusha unaweza kusubscribe channel yako Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Hapo sasa utakuwa unapata kila taarifa ambayo tunakuwa tunaweka, lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina la RealTV_online, lakini pia Twitter tunatumia jina la @RealTV, Facebook tunatumia jina la Real Media, kwenye page, kwenye group tunatumia Real Media, na Instagram unaweza ukanifollow mimi binafsi kwa jina la Elisha Pius Yohana. Sasa tusikucheleweshe, twende moja kwa moja kuangazia kile ambacho kimetokea kunako klabu ya Dar es Salaam Afrika. Kile ambacho kimetokea ni kuhusiana na mchezaji wao Tuisila Kisinda. Kuna taarifa hapa ambayo tumeipata sisi, taarifa ambayo tumeipata inasema kwamba Tuisila Kisinda apigwa marufuku Yanga Sport mpaka dirisha dogo. Joash Onyango naye pia atabaki Simba. Kamati ya sheria ya wananchi za hadhi za wachezaji imeamua hivyo. Ni kwamba kamati ya sheria wanachama na hadhi za wachezaji TFF imeamua kwamba winga Mkongo Tuisila Kisinda atasubiri dirisha dogo ili aweze kujiunga na Dar es Salaam Afrika. Huku Mkenya wa Simba Joash Onyango akiamuliwa kubaki timu yake ya Simba. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo imetokea kuhusiana na Tuisila Kisinda. Kwa hivyo Tuisila Kisinda sasa hatojiunga na Dar es Salaam Afrika mpaka pale ambapo hata dirisha litakuwa limefunguliwa tena, kwa maana kwamba dirisha limefunguliwa tena kwa maana kwamba Januari ambapo tutakuwa na dirisha dogo. Kwa hivyo Tuisila Kisinda sasa atabaki Yanga kama mchezaji ambaye atajiunga Januari, na hivyo atakuwa anahudhuria mazoezi tu, lakini hataweza kucheza mechi yoyote. Kwa hivyo hizo ndio taarifa ambazo tumeona tukuletee moja kwa moja hapa kutoka Real Media. Kwa hivyo mpaka sasa hiyo ndio taarifa ambayo imekwisha tokea hapa Real Media. Hapa Real Media. Kama kutakuwa na taarifa yoyote nyingine basi tutakuletea taarifa moja kwa moja. Kumbuka kwamba Tuisila Kisinda yeye ametangazwa rasmi tarehe 31 mwezi wa 8 ambapo dirisha lilikuwa linafungwa muda huo huo, lakini yeye alitangazwa nyuma yake kwa maana kwamba majira saa 5 tarehe 30 majira saa 5 usiku ndivyo aliweza kutambulishwa. Lakini sasa tunaambiwa kwamba Tuisila Kisinda hataweza kucheza mechi yoyote mpaka dirisha la Januari. Lakini taarifa hiyo tumeipata kutoka chanzo chetu cha kuaminika. Tusubiri kuona upande wa Dar es Salaam Afrika na wao watakuja na tamko gani, lakini pia tutegemee kuona TFF na wao wakitoa taarifa zao kuhusiana na jambo hilo, kwani chanzo chetu sio kutoka TFF, ni kutoka sehemu nyingine. Kwa wao TFF hawajatoa taarifa kuhusiana na jambo hilo, lakini pia mwanzo waliandika kabisa kwamba klabu kusajili wachezaji zaidi ya 12 ni kinyume cha sheria, na hiyo kutokana na kifungu kile cha 62 ibara ya kwanza inasema hivyo, kila timu itasajili wachezaji 12 wa kigeni, yani wasiozidi 12. Kwa hivyo 12 na kupungua. Kwa hivyo Dar es Salaam Afrika kwa sasa ina wachezaji kadhaa ambao wamepita idadi hiyo. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hatutegemei kuona mabadiliko makubwa sana kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Lakini kwa taarifa hiyo pia mchezaji wa Simba Onyango naye pia amekuwa na migogoro na klabu yake, lakini sasa kilichotokea ni kwamba kamati hiyo imeamua Onyango aendelee kubaki na timu yake. Kwa hivyo hatoenda timu yoyote zaidi ya kujiunga na Simba tena mpaka msimu utakapoisha, kwa maana kwamba dirisha dogo hilo ndo anaweza akaondoka na yeye. Kwa hivyo atabaki na klabu yake ya Simba. Kwa sasa Onyango hakuweza kusafiri na timu yake ya Simba kwenda pale nchini Malawi kwa ajili ya kucheza mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet, ambapo Simba aliweza kushinda magoli 2-0, kushinda magoli 2-0 na kurejea nchini na tayari kucheza mchezo mwingine Jumatano wa ligi kuu Kwa hiyo mnaweza kuona mambo yalivyo sasa. Onyango yeye hataweza kucheza michezo kwa sababu kikosi cha Simba toka ujio wa Zoran Mark, Onyango amekuwa hapati nafasi, kwani nafasi yake imechukuliwa na Mohamed Ouattara ambaye yeye beki huyu alikuwa anachezea klabu ya Al Hilal Omdurman nchini Sudani. Kwa hivyo kocha Zoran pia alivyoondoka, tumeona Matola hakumpa nafasi Onyango, kwani tumeona pia hakuweza kusafiri na timu kuelekea pale nchini Malawi. Kwa hiyo ndicho kicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo hakuweza kusafiri na timu. Lakini kwingineko pia Dar es Salaam Afrika wameingia mkataba wa hela na zidi ya kampuni hiyo ya GSM kwa ongezeko tu la pesa, kwani wameingia mkataba wa jezi, kwa maana kwamba utengenezaji wa jezi tena, ambapo Yanga wapata pesa nyingine, kwa maana kwamba klabu ya Yanga imeingia mkataba mpya wa uzalishaji wa jezi na kampuni ya GSM wenye thamani ya bilioni 9.1 kwa muda wa miaka 5. Yanga itakuwa ikipokea bilioni 1.5 kila mwaka itakayokuwa na ongezeko la asilimia 10. Kwa hivyo kutoka na ongezeko la asilimia
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it, and I know of sadness.
10. Kwa hivyo ndivyo mkataba huo ambapo unasema hivyo kwa asilimia 10, yani maana yake ongezeko la asilimia 10 katika mkataba huo ambao umeingia leo katika hoteli ya Serena. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Silent Ocean yaidhamini Tanzania Prisons leo Jumatatu Septemba 12 kama kampuni ya kimataifa ya uzalishaji mizigo Silent Ocean imeingia mkataba wa udhamini na klabu ya Tanzania Prisons kwa mwaka mmoja 2022-2023 kwenye kipengele cha kuongeza muda ikiwa malengo ya pande zote mbili yameafikiwa. Mkuu wa idara ya mauzo na masoko Silent Ocean Mohamed Kamiliagwa amesema wameamua kuwekeza Tanzania Prisons kwa sababu ya nidhamu ya hali ya juu ya nje na ndani ya uwanja pamoja na kujitoa kwa wachezaji kwa ajili ya timu. Kwa hiyo ni baadhi tu ya taarifa hizo, lakini taarifa kubwa ilikuwa Dar es Salaam Afrika dhidi Tuisila Kisinda. Hiyo ndio taarifa yetu ilikuwa kubwa zaidi. Lakini kwa sasa tuna cha ziada, tusubiri kuona chochote kama kitaweza kutokea kuhusiana na Tuisila Kisinda na Dar es Salaam Afrika. Tusubiri kuona kile kitakachotokea, lakini sisi kama Real Media tutakuletea taarifa hiyo mara haraka tu iwezekanavyo. Kila taarifa ambayo tunaipata, hakikisha kwamba umesubscribe, utaweza kupata taarifa hizo. Kwa sasa sisi kama Real Media hapa studio hatuna cha ziada, tukutakie wewe siku njema, lakini pia tukutakie uwe na afya njema wewe pamoja na familia yako, na uendelee kutufuatilia. Lakini pia unaweza kuandika maoni yako kwenye mitandao yetu hiyo ambayo tumekutajia hapo awali. Kwa sasa bye bye, tukutane katika taarifa zingine. Hii ni Real Media, asante sana, asante sana.